Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Katika kikosi cha Yanga hadi sasa hivi wachezaji ambao wanaonesha kutokuwa fiti au kutokuwa timamu kiafya ni huyu fullback Lomalisa, lakini watu wengine wote wapo vizuri. Golini kama kawaida atakaa DJ Diarra. Huyu golikipa ameonyesha mwendelezo mzuri tokea ametoa katika ardhi yetu ya Tanzania, amechukua tuzo ya golikipa bora misimu miwili mfululizo. Consistency yake imekuwa nzuri, naamini kabisa kesho anaenda kuanza. Beki namba 2 atakaa kama kawaida kwa Sioyo Jeshi. Beki namba 3 kutokana na Lomalisa akiwa bado hatujapata ripoti ya madaktari kama atakuwa anaendelea katika mechi ya leo, anaweza kucheza Dickson Kibabage. Katikati watu wawili atakaa Baka pamoja na kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwenye mfumo wa mwalimu Miguel Gamondi ni muumini wa kutumia 4-3-3. Katikati pale atakaa Dr. Ucho, atakaa Mudathir Yahya, atakaa Pacome Zouzoua. Watu watatu mbele atakaa Clement Mzize, atakaa Stefano K Azizi, atakaa Max Nzengeli. Huu tatu mtakatifu umeonesha una kitu sana. Huyu Stefano K Azizi hadi hivi tunavyoongea ligi kuu Tanzania bara ana goli 9. Amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Mafanikio yote au mbinu zote za Yanga zinamtegemea yeye. Hawa watu wawili wanacheza kama namba 12, lakini mmoja anacheza kuzunguka uwanja mzima ambaye ni Pacome Zouzoua. Huyu Stefano K Azizi anakuwa na nusu hatari. Hatari inapokuwepo kwenye lango la timu pinzani, yeye utamkuta. Huyu Clement Mzize watu wengi wanamdharau, lakini msimu huu magoli yote muhimu ya Yanga ameyafunga yeye. Turudi katika mechi ya raundi ya pili against El Merreikh ya Sudani, ardhi ya ugenini, huyu Clement Mzize alifunga. Katika ardhi ya Tanzania wanamfunga goli 1, goli alifunga yeye. Rudi katika ngao ya jamii against Azam msimu huu wa ligi unapoanza, katika ule ushindi wa goli 2 wanaomfunga Azam, huyu Clement Mzize alifunga goli la pili. Rudi katika huu ushindi wa goli 5-1 ambao Yanga Sports Club alimfunga Simba katika hili dimba la Taifa, Clement Mzize alitoa assist 2. Kwa hiyo ule mwendelezo wake wa kufanya vizuri kwenye hizi mechi kubwa, kwenye hizi mechi ambazo zinampa kumuongelea, ndio kitu ambacho kitampa fursa kwenye kuanza katika mechi ya kesho. Mwalimu Miguel Gamondi ana kazi kubwa sana. Hawa FC Medeama wameonekana ni wazuri, sio tu katika ardhi yao ya nyumbani ya Baba Yala Stadium, lakini hata wanapokuwa ugenini. Mechi ya kwanza walipoteza goli 3 against National Real, lakini kwenye karata yao hawa watu walikuwa na mpango wa kupata pointi 9 katika ardhi ya nyumbani. Kweli mpango wao wa kwanza ulitiki katika ardhi ya Baba Yala Stadium, wanamfunga Belouizdad goli 2-1. Wanakuja mechi ya pili wanasuluhu 1-1 na Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwenye hii mipango yao bado hizi pointi za Yanga wanazihitaji. Ukiangalia aina ya wachezaji wao ni wachezaji ambao wanacheza kitimu. Unapoongelea FC Medeama inapopata ushindi, humuongelei mchezaji mmoja mmoja, utaiongelea timu nzima. The same to Yanga. Yanga Sports Club inapopata ushindi, utaisifu safu ya mabeki, utasifu viungo, utasifu washambuliaji. Kwa hiyo kwenye mechi hii inayoenda kupigwa kesho, mwalimu ambaye atamka na mbinu nzuri ataenda kupata ushindi. Ukiachana na mbinu za mwalimu, mchezaji mmoja mmoja, wachezaji watapokuwa na shida na uhitaji wa hii mechi wataenda kumsaidia mwalimu Miguel Gamondi kupata pointi 3 za hiyo kesho.
Tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu uliopita Yanga akicheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Gamondi amempa nafasi Sure Boy kucheza dakika zote 90 na bila shaka kiwango chake kimewashtua wengi, pengine licha ya kukaa benchi, pengine humuoni kupata nafasi katika mchezo dhidi ya Medeama.
Miongoni mwa maswali magumu sana ambayo Abubakar Sure Boy amemuuliza mwalimu Miguel Gamondi basi ni hii juzi katika mechi against Mtibwa Sugar. Alifanya kila kitu kama midfield. Faida alikuwa nao Sure Boy, ukimweka namba 6 anacheza, ukimweka namba 8 anacheza. Tunaweza kusema kiujumla yule ni pasa. Anakupa kila kitu ndani ya uwanja. Energy, pafu, the way anavyofanya movement zake, jinsi anavyomiliki mpira, ana kila kitu. Lakini naamini kabisa mwalimu ndo anashinda na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Huyu Sure Boy kila siku yupo kwenye uwanja wa mazoezi, mwalimu Miguel Gamondi. Kuna kitu nahisi anakimisi, kuna kitu nahisi inabidi akifanye extra kuja kumshawishi mwalimu Miguel Gamondi kumpa nafasi. Tumeona hawa watu wote wanaopata nafasi chini ya Miguel Gamondi wanafanya vizuri. No doubt kuhusu kiwango alichokuwa nacho Mudathir Yahya, no doubt kuhusu kiwango alichokuwa nacho Khalid Aucho, na hawa watu wawili mmoja wapo ndio inabidi amwachie namba Abubakar Sure Boy. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo inabidi aifanye. Hicho alichokifanya against Mtibwa Sugar inabidi akiendeleze kwa ziada na kwa ziada kwa ziada. Naamini kabisa mwalimu Miguel Gamondi atakuja kumpa nafasi siku moja katika hizi mechi kubwa.
Kitu ambacho kiliwaadhibu Yanga pale Ghana ni mbio.
Medeama amekuwa akitumia zaidi mastriker, mawinga.
Yeah.
Na pia Gamondi amekuwa akitumia zaidi mabeki wake wa pembeni katika kupandisha mashambulizi. Pengine hii inawezekana tukategemea Gamondi akibadilisha mfumo.
Yes, swali zuri sana. Huyu Mwalimu Miguel Gamondi katika hii ardhi yake ya Tanzania, katika huu uwanja wa Taifa, sitaki kuamini kama atabadilisha mfumo. Ataenda na direct football kwa sababu anachokitaka yeye ni pointi 3. Hatakuwa na mbinu ya ziada zaidi ya kutaka ushindi. Kwa hiyo silaha zake zote atazifungua. Ataruhusu Medeama tucheze. Kama nyinyi mnakuja na mimi nakuja. Kwa hiyo mwenye safu nzuri ya ushambuliaji atapata magoli na mwenye safu nzuri ya mabeki ataweza kujilinda kutokuruhusu goli katika timu yake.
Shukrani sana.
Shukrani sana. Atakaa Dr. Ucho, atakaa Mudathir Yahya, atakaa Pacome Zouzoua, watu watatu mbele, atakaa Clement Mzize, atakaa Stefano K Azizi, atakaa Max Nzengeli. Huu utatu mtakatifu umeonesha una kitu sana. Huyu Stefano K Azizi hadi hivi tunavyoongea ligi kuu Tanzania bara ana goli 9. Amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Mafanikio yote au mbinu zote za Yanga zinamtegemea yeye. Hawa watu wawili wanacheza kama namba 12, lakini mmoja anacheza kuzunguka uwanja mzima ambaye ni Pacome Zouzoua. Huyu Stefano K Azizi anakuwa na nusu hatari. Hatari inapokuwepo kwenye lango la timu pinzani, yeye utamkuta. Huyu Clement Mzize watu wengi wanamdharau, lakini msimu huu magoli yote muhimu ya Yanga ameyafunga yeye. Turudi katika mechi ya raundi ya pili against El Merreikh ya Sudani, ardhi za ugenini, huyu Clement Mzize alifunga. Katika ardhi za Tanzania wanamfunga goli 1, goli alifunga yeye. Rudi katika ngao ya jamii against Azam msimu huu wa ligi unapoanza, katika ule ushindi wa goli 2 wanaomfunga Azam, huyu Clement Mzize alifunga goli la pili. Rudi katika huu ushindi wa goli 5-1 ambao Yanga Sports Club alimfunga Simba katika hili dimba la Taifa, Clement Mzize alitoa assist 2. Kwa hiyo ule mwendelezo wake wa kufanya vizuri kwenye hizi mechi kubwa, kwenye hizi mechi ambazo zinampa kumuongelea, ndio kitu ambacho kitampa fursa kwenye kuanza katika mechi ya kesho. Mwalimu Miguel Gamondi ana kazi kubwa sana. Hao FC Medeama wameonekana ni wazuri, sio tu katika ardhi yao ya nyumbani ya Baba Yara Stadium, lakini hata wanapokuwa ugenini. Mechi ya kwanza walipoteza goli 3 against National Real, lakini kwenye karata yao hawa watu walikuwa na mpango wa kupata pointi 9 katika ardhi ya nyumbani. Kweli mpango wao wa kwanza ulitiki katika ardhi ya Baba Yara Stadium, wanamfunga Belouizdad goli 2-1. Wanakuja mechi ya pili wanasuluhu 1-1 na Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwenye hii mipango yao bado hizi pointi za Yanga wanazihitaji. Ukiangalia aina ya uchezaji wao ni wachezaji ambao wanacheza kitimu. Unapoongelea FC Medeama inapopata ushindi, humuongelei mchezaji mmoja mmoja, utaiongelea timu nzima. The same to Yanga. Yanga Sports Club inapopata ushindi, utaisifu safu ya mabeki, utasifu viungo, utasifu washambuliaji. Kwa hiyo kwenye mechi hii inayoenda kupigwa kesho, mwalimu ambaye atamka na mbinu nzuri ataenda kupata ushindi. Ukiachana na mbinu za mwalimu, mchezaji mmoja mmoja, wachezaji watapokuwa na shida na uhitaji wa hii mechi wataenda kumsaidia mwalimu Miguel Gamondi kupata pointi 3 za hiyo kesho.
Tumeshuhudia mchezo wa ligi kuu uliopita Yanga akicheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Gamondi amempa nafasi Sure Boy kucheza dakika zote 90 na bila shaka kiwango chake kimewashtua wengi, pengine licha ya kukaa benchi, pengine humuoni kupata nafasi katika mchezo dhidi ya Medeama.
Miongoni mwa maswali magumu sana ambayo Abubakar Sure Boy amemuuliza mwalimu Miguel Gamondi basi ni hii juzi katika mechi against Mtibwa Sugar. Alifanya kila kitu kama midfield. Faida alikuwa nao Sure Boy, ukimweka namba 6 anacheza, ukimweka namba 8 anacheza. Tunaweza kusema kiujumla yule ni pasa. Anakupa kila kitu ndani ya uwanja. Energy, pafu, the way anavyofanya movement zake, jinsi anavyomiliki mpira, ana kila kitu. Lakini naamini kabisa mwalimu ndo anashinda na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Huyu Sure Boy kila siku yupo kwenye uwanja wa mazoezi mwalimu Miguel Gamondi. Kuna kitu nahisi anakimisi, kuna kitu nahisi inabidi akifanye extra kuja kumshawishi mwalimu Miguel Gamondi kumpa nafasi. Tumeona hawa watu wote wanaopata nafasi chini ya Miguel Gamondi wanafanya vizuri. No doubt kuhusu kiwango alichokuwa nacho Mudathir Yahya, no doubt kuhusu kiwango alichokuwa nacho Khalid Aucho, na hawa watu wawili mmoja wapo ndio inabidi amwachie namba Abubakar Sure Boy. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo inabidi aifanye. Hicho alichokifanya against Mtibwa Sugar inabidi akiendeleze kwa ziada na kwa ziada kwa ziada. Naamini kabisa mwalimu Miguel Gamondi atakuja kumpa nafasi siku moja katika hizi mechi kubwa.
Kitu ambacho kiliwaadhibu Yanga pale Ghana ni mbio. Medeama amekuwa akitumia zaidi mastriker, mawinga.
Yeah.
Na pia Gamondi amekuwa akitumia zaidi mabeki wake wa pembeni katika kupandisha Mashambulizi. Pengine hii inawezekana tukategemea Gamondi akibadilisha mfumo.
Yes, swali zuri sana. Huyu mwalimu Miguel Gamondi katika hii ardhi yake ya Tanzania, katika huu uwanja wa Taifa, sitaki kuamini kama atabadilisha mfumo. Ataenda na direct football kwa sababu anachokitaka yeye ni pointi 3. Hatakuwa na mbinu ya ziada zaidi ya kutaka ushindi. Kwa hiyo silaha zake zote atazifungua. Ataruhusu Medeama tucheze. Kama nyinyi mnakuja na mimi nakuja. Kwa hiyo mwenye safu nzuri ya ushambuliaji atapata magoli na mwenye safu nzuri ya mabeki ataweza kujilinda kutokuruhusu goli katika timu yake.
Shukrani sana.
Shukrani sana.